Sasa tutazame kombe la dunia.
Bila shaka.
Hebu tuwashe TV. Bwana, kama tupo uwanjani vile.
Tazama mechi zote 64 za kombe la dunia katika mfumo wa HD mubashara kupitia Star Times. Star Times, mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.
Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika Dunia Duara, tukikuletea dakika 30 za habari kutoka hapa Tanzania sambamba na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Shaaban Maulidi nikiwa hapa Dar es Salaam. Wanafunzi wa sekondari ambao wanatarajiwa kujiunga na vyuo vya elimu ya juu sasa watapata ushauri wa kitaalamu ambao utawaongoza kujua kozi gani wachague vyuo vikuu, lakini pia wajue kozi ambazo zina mahitaji kwa sasa. Ushauri huo ambao umeanza kutolewa na kampuni ya Global Education Link, wakala wakuu wa vyuo vikuu katika kituo kipya cha jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Amini Anthony Mgeni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Elimu ni ufunguo wa maisha, ama elimu ni hazina. Misemo ya kila namna kutokana na shule mbalimbali kadri ya mtizamo wa elimu ilivyo. Elimu ya Tanzania iko katika mahali inapita mchaka mchaka. Changamoto ni wanaofuzu wanaajirika. Mjadala ulioibuliwa na wahadhiri na maprofesa katika Afrika Mashariki wakitathmini wanafunzi wanaotoka elimu ya juu kutoka Afrika Mashariki kuwa licha ya kufundishwa shahada mbalimbali, ujuzi wao bado umekuwa ni changamoto. Hapa ni Dar es Salaam, Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu vya nje, wanawakutanisha wanafunzi hapa katika mpango maalum unaoitwa kwa lugha ya Kimombo Career Guidance and Counseling, yaani ushauri nasaha wa kitaaluma kwa mwanafunzi, asome nini, achague nini, na maelezo ya ufasaha kwa kila kozi na mahitaji hasa ya dunia. Elimu hii imekosekana kwa muda mrefu sana katika vyuo vya elimu ya juu, hali inayofanya wanafunzi kusoma katika kozi ama kusoma katika michepuo ambayo pengine hawana moyo nayo. Hali inayofanya wanafunzi kusoma michepuo ama kozi ambazo mwisho wa siku hawazitaki ama wamesoma tu bora iwe. Hii imekuwa changamoto kubwa sana katika vyuo vya elimu ya juu na wanafunzi wamekuwa katika hali hii. Ukumbi huu utakuwa na kazi moja tu ya kuwakutanisha wataalamu, wanafunzi na wabobezi katika vyuo vya elimu ya juu ambao sasa watatoa mwangaza kwa wanafunzi hawa. Na wanafunzi hawa wanatoka katika shule ya Pugu na wengine wanatoka katika shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa.
Mimi kitu ambacho nilikuwa natamani kusoma katika nikifika chuo ni kusoma kozi ya udaktari, lakini mainly kusoma MBBS. Wanafunzi tulio wengi, kukiwa unapata ile career and guidance inaweza kushape au inaweza kuongoza katika njia zako. Wakati mwingine unaweza kuwa unafikiria kitu kwamba kiko sahihi, lakini pale ambapo mtu ataweza kukushauri au pale ambapo ataweza kunyosha kwamba unaweza ukaenda hivi, ukifuata ule ushauri wake unaweza kukuta unafika hatua ambayo umeitarajia.
At first nilivyokuja, nilikuja na msimamo wangu ambao nilijua katika maisha, lakini nilivyokuja hapa nikajikuta kwamba ninakuwa more advanced, ninakuwa more motivated. Nimepata kweli hamasa kubwa, na kwa hamasa kwa wanafunzi wenzangu wa Tumaini katika siku ya leo tumejifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia zaidi hasa katika mtihani wetu wa taifa na hasa katika maisha yetu ya baadaye na hasa katika masomo yetu.
Kwa tukio la leo, kumtoa mwanafunzi katika kutokuelewa kitu kwenda kwenye kuelewa kitu ni kutokana wanafunzi wengi hatujui tunaelekea wapi, hatuna ndoto. Kwa kutupitia hiyo Education Link Limited inamfanya mwanafunzi aanze kujitambua kwamba anatakiwa achukue nafasi, achukue mwenendo gani au achukue njia gani ambayo itamfikisha katika ndoto yake anayotaka kuwa. Wengi hawajui anataka kuwa nani, na wengine wanajua lakini hawajui jinsi gani ya kuwa kuwa huyo mtu baadaye.
Daktari Chris Mauki ni daktari wa falsafa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtaalamu hasa katika masuala ya saikolojia ya elimu. Hapa anawakutanisha wanafunzi na kuwapa mwangaza kuwa na ndoto katika kuzisimamia, lakini pia kuwa na msingi wa kila mwanafunzi mmoja kujua endako ili safari yake iwe ya uhakika.
Program hii ni kwa wanafunzi wa A level, form 5 na form 6, kwa sababu hawa ndio ambao wako kwenye daraja la kuelekea vyuo vikuu. Kuna mambo ambayo wazazi hatutegemei watawaambia kwa sababu wengine hawajui. Na nani atawaambia? Wengine hawaambiwi shuleni. Kwa tunawaambia namna ya watawezaje kufikia ndoto zao za vile vitu wanavyovitamani. Wengine wanatamani kuwa madaktari, wengine kuwa waandishi, wengine watangazaji, wengine watu wa psychology kama mlivyosikia, wanawezaje kuwa pale. Kwa kitu nilichokuwa nawasaidia leo, kwa sababu mimi nitakuwa nazungumza kwenye ile general assistance ile ya kisaikolojia, namna gani wanaweza wakaandaa akili zao kwenye kubalance ndoto zao wakiwa wanasoma na uhalisia wa hizo ndoto kesho na kesho kutwa.
Changamoto kubwa ambayo tunamuuliza Dr. Chris Mauki, je, kutoajirika kwa wanafunzi wa elimu ya juu kunatokana na kukosa fursa kama hii?
Kuna asilimia kubwa sana leo ya watu ambao wanaendesha magari yao asubuhi wakienda kazini kwenye foleni Dar es Salaam hapa tuchukue mfano, lakini kiukweli kama isingekuwa mshahara wasingeenda kazini, wangerudi nyumbani wakafanya mambo mengine. Wengine wanatamani kufanya vitu vingi, lakini wamejikuta wanafanya hicho kitu wanachofanya kwa sababu labda aliamua kusoma hicho kitu kwa sababu marafiki zake walisoma, labda baba alimwambia, labda alikuwa hana option, kote kumegoma, akaona ndio gia pekee yake inaingia, akaamua kwenda. Kwa hiyo leo anafanya kwa sababu ya mshahara. Yamkini watu wengine leo wako kwenye journalism, wanashika kamera, wanashika madaftari, wanaandika vizuri taarifa, wanaandika vizuri, lakini ukimwambia uliwahi kuwaza, anakuambia kiukweli mimi nilitamani kuwa engineer, mimi nitamani kuwa mtu wa biashara. Kwa nini uko hapa? Ndio chuo walionipangia tu TCU pa nikapata. Haitakiwi iwe hivyo. Kwa ndio maana tunawasaidia watu mapema ili waweze kufanya maamuzi, ili mwisho wa siku kazi wanazokuja kufanya ziwe ndoto zao.
Shughuli hii inaandaliwa na mkurugenzi wa kampuni hii ya Global Education Link, Abdulmalik Moleli, baada ya kufanya shughuli za wanafunzi wa elimu ya juu wa ndani na nje kwa miaka zaidi ya 10 na kubaini kuwa kuna kasoro ya elimu ya kutosha hasa katika masuala ya kitaaluma kwa wanafunzi wa Tanzania kabla hawajasoma masomo, hali inayowapa nafasi chache ya kuchagua ama kuchagua kozi ambazo pengine si matakwa yao.
Find Yourself imetokana na changamoto zilizoko kwenye jamii yetu hasa ya vijana, na maswali yamekuwa mengi, lakini pia kama Global tunaona it's unfair kwa sababu watoto wanasoma, na kama unavyofahamu mtoto tangu anakuwa akiwa mdogo, wazazi wamekuwa wakitania watoto ama majirani, unataka kuwa nani? Mtoto unaweza ukashangaa nasema nataka kuwa pilot, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa daktari, lakini hebu mpe miaka 10 ijayo, akimaliza shule yake utakuta si katika miongoni mwa vitu alivyowahi kuvitaka akiwa mdogo ndio amefanikiwa. Lakini kwa nini hili linajitokeza? Linajitokeza kwa sababu kunakuwa hakuna proper njia za kukaa nao na kuwashauri. Na wakati mwingine sio tu wanafunzi, wakati mwingine inaweza kuwa hata mzazi, kwa sababu na mzazi naye hajawahi kuwa na mtu akakaa naye na akamueleza nini ambacho ndio hitajio la nchi kwa wakati huu. Sasa Center ya Career Counseling nilichoamua kukifanya kama Global ni kutengeneza ukumbi wenye capacity ya wanafunzi 450, halafu tukutanie hapa.
Afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam ndio kwanza kwa upande wa serikali ametoa idhini hasa kuruhusu wanafunzi kutoka katika wakati huu na pengine kupata elimu hii muhimu. Hii imekuwa nini kwao?
Juhudi hizi ni njema kwa sababu tumekuwa na tatizo la vijana wetu kufuata mkumbo, naenda kusomea medicine, hajui kule ndani kuna nini. Matokeo yake wanasoma kozi ambazo wakishamaliza, wale ambao wamemaliza the same course wanakuwa wengi, maana yake ajira zinakuwa chache. Wanaacha branch zingine ambazo ziko ndani ya medicine lakini hazina watu, mfano ganga wa meno na branch zingine. Kwa hiyo tumeona tuwatumie wenzetu wa wenye uzoefu wa kutafuta nafasi za kozi mbalimbali ndani na nje Ya nchi kwenye vyuo vikuu watusaidie kufanya counseling ili vijana wajitambue na hatimaye waweze kuchagua zile field ambazo bado zinahitajika zaidi.
Hii ni fursa muhimu kwa elimu ya juu, ambapo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, bila shaka mchakato huu utashirikisha mashirika, makampuni na taasisi mbalimbali ili kutoa taswira kwa wanafunzi wa elimu ya juu, ili Tanzania iweze kupata wataalamu wanaohitajika na wenye kujua hasa wanakwenda kufanya nini. Mwishowe wa shughuli hii, bila shaka ule mtihani kwamba wanafunzi hawaajiriki utafutika kabisa. Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni taarifa ya kwake Amini Anthony Mgeni juu ya sekta ya elimu, ambapo sasa tunakwenda kuangazia sekta ya viwanda, ambapo tunaambiwa waziri wa viwanda Charles Mwijage amesema uhusiano kati ya Tanzania na Israeli utasaidia sekta ya kilimo Tanzania kutokana na taifa hilo kufanikiwa katika kilimo. Waziri Mwijage ameyasema hayo katika mkutano baina ya wafanyabiashara Tanzania pamoja na Israel. Bupe Mwakyusa anakuja na ripoti ifuatayo.
Hivi karibuni uhusiano baina ya Tanzania na Israeli umekuwa ukiimarika katika nyanja mbalimbali za maendeleo, biashara na uwekezaji umekuwa ni mojawapo. Kwa lengo moja la ushirikiano wenye tija, wanakutana wawakilishi wa mataifa haya na wadau wa maendeleo, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Biashara na Viwanda Charles Mwijage.
Tuko nao na tumekuwa tukizungumza nao, na maeneo makubwa ambayo tunalenga ni maeneo ya ushirikiano ambao wao ni wazuri duniani. Watu wa Israeli ni wazuri katika kilimo, wana uwezo mkubwa wa kuzalisha jangwani na kupata mavuno makubwa kuliko watu wanaozalisha kwenye ardhi tabaka la kwanza. Lakini nia yetu ni nini? Tunataka tushirikiane na hao watu mabingwa katika kilimo kusudi tuzalishe kwa tija, twende viwandani. Lakini ni wazuri sana kwenye mambo ya sayansi na teknolojia ICT. Kwa hiyo tunazungumza nao kusudi waje wafundishe.
Ukuaji wa viwanda unaenda sambamba na ukuaji wa uzalishaji mkubwa wa malighafi kutoka kwa wakulima, huku Waziri wa Biashara na Viwanda Charles Mwijage anasema Israeli wamekuwa wakitumia teknolojia ya kisasa katika sekta ya kilimo. Ayelet Shaked ni waziri wa sheria kutoka Israeli na hii ni mara ya kwanza kuzuru Afrika.
Tanzania is a superpower of nature attractions and nature resources, and I think that we can combine the goods in every country and cooperate between the Israel technology in medicine, in agriculture, in irrigation, in homeland security, with the Tanzania needs. And you have a very successful and energized minister that can push the industry of Tanzania.
Imeelezwa kuwa ushirikiano huu utakuwa kichocheo cha maendeleo katika maeneo mbalimbali na hivyo kubeba kauli mbiu isemayo ushirikiano wenye tija kwa ukuaji wa viwanda. Kutoka Dar es Salaam, Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa ni siku ya kusoma kitabu, mwandishi Dr. Benjamin Najim amesema lazima vijana wawe na utaratibu wa kusoma vitabu kwani vinawasaidia katika kujenga maarifa ya kujiendeleza katika masuala kadhaa. Mwandishi wetu Ashura Musa anakuja na taarifa ifuatayo.
Kitambo kidogo kumekuwa na mvutano wa kifikra na kuaminishiana kuwa Watanzania walio wengi hawapendi kujisomea vitabu au hawana utamaduni wa kupenda kusoma vitabu. Lakini kupitia wasomaji wa vitabu inaonyesha kuwa vitabu vingi vinavyouzwa na kusomwa kwa wingi ni vitabu ambavyo kimsingi havina mafundisho yenye mashiko ya ujenzi wa fikra na hamasa ya ukweli itakayowezesha kuchochea hali ya uwajibikaji kwa msomaji. Dr. Benjamin Najim Mohamed ni mwandishi wa vitabu na mpaka sasa ameshaandika kitabu kinachofahamika kwa jina la Tuondokane na Umaskini. Je, ana mtazamo gani juu ya siku hii ya vitabu duniani? Kwa sababu inaonekana Watanzania wengi hawana mwamko wa kusoma vitabu ambavyo vinaweza kuwaongezea maarifa.
Mtu yoyote ambaye hasomi vitabu, manake akili yake inakuwa imelala. Yaani imelala kabisa. Yaani kama ambavyo labda kwenye hiki chumba tulichomo kuna umeme, lakini usiwashe taa. Kama labda lipo giza, ni usiku, hujawasha taa, mtu akija anaweza akasema umeme hamna. Lakini kumbe ni kwamba yule aliyemo hajachukua hatua ya kufanyaje?
Ya kuwasha taa. Kwa hiyo manake na mwanajamii yeyote, wewe ukiwa mwanajamii unataka kuishi kwa amani sehemu kubwa ya maisha yako, kwa maana kuweza kukabili changamoto mbalimbali za kimaisha, lazima uwe tayari kuendelea kujifunza, hasa kwa kupitia vyanzo mbalimbali vya maarifa na hasa kupitia vitabu. Watu waliokaa wakaandika vitabu ni watu ambao walikuwa na mambo mazito ambao ni makini kabisa, ambao wanaona pengine yamefanyiwa tafiti ama wameyafikiria na wameyaona kwa kuyatathmini kwenye jamii, wameyabaini kwamba haya ni matatizo ambayo jamii sasa inabidi yafanyie kazi. Kuna wengine wanaweza kuandika kwa ajili ya kuburudisha, lakini hata riwaya zile huwa zinakuwa na ujumbe ambao pengine umejificha. Saa nyingine inaweza kuwepo uongo, lakini pia kuna ukweli ambao pengine ni uzoefu wa mwandishi mwenyewe ama ni vitu ambavyo ameviona, aidha ameviexperience ama ameviona kwa watu wa karibu na yeye au katika jamii. Kwa hiyo anakuwa anajaribu kuelimisha mwisho wa siku, pamoja kwamba unaburudika, lakini anajaribu kuelimisha. Kwa hiyo nataka kusema kwamba usomaji wa vitabu una faida kubwa sana, na hasa vitabu vya kujenga una faida kubwa sana. Unakutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine, unakupanua kimaono ama kiupeo. Hata kama ulikuwa na ndoto, ndoto zako zinazidi kuwa bayana zaidi, zinakuwa clear. Lakini kama usomi vitabu, uwezo wa kuwa na maono unakuwa mdogo, unakuwa na upeo mfinyu ama maono mafinyu. Lakini pia hata hali ya kujitambua wewe mwenyewe.
Aidha, Dr. Benjamin anatoa ushauri kwa vijana wanapaswa kuwa na kipaumbele cha kusoma vitabu, ambapo kutokana na mabadiliko ya teknolojia wanaweza kusoma vitabu kupitia simu zao za viganjani popote walipo.
Mitandao ya kijamii kwa sasa ama hizi smartphone ni teknolojia ambayo imekuwa sasa imeturahisishia. Yaani vitu unavipata huko pale pale ulipo. Kama una umeme, simu yako inachaji vizuri, umeweka kifurushi cha kutosha, unaweza kufanya chochote kwa kutumia hizo smartphone. Unaweza ukapata vitabu vingi sana, kuna maarifa mengi ukigoogle ukatafuta vyanzo sahihi vya maarifa unapata maarifa mengi sana. Unaweza ukajifunza hata mfano labda vijana ambao wamejiunga kwenye vikundi vya kulima, mnaweza mkajifunza namna gani, ukafanya utafiti umekaa kwa kusoma namna gani ya kulima matikiti, namna gani ya kufuga kuku kwa namna ya kisasa. Umenielewa kwamba ni vitu gani vya kuzingatia. Yaani unaweza ukajifunza mambo mengi sana kupita kwenye mitandao. Na una changamoto mbalimbali, labda ujiamini, unaweza ukatafuta namna gani ya kutengeneza hali ya kujiamini, au to improve your self confidence, namna gani ya kuendeleza kujiamini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo changamoto zote ambazo tunazo, kumbe tukitumia hivi vyombo tulivyo navyo mikononi vinaweza vikatusaidia kutoa hatua moja kwenda nyingine.
Vilevile wanafunzi kutoka shule ya Pugu wanaelezeaje siku hii wao kama vijana na wanafunzi?
Kwa kweli kwa desturi ya Watanzania wengi tumekuwa hatupendi kusoma vitabu, lakini nilichogundua kwamba kuna siri nyingi ama kuna knowledge nyingi ambayo inapatikana kwenye vitabu, lakini kwa desturi yetu au kwa culture ya Tanzania tumekuwa wavivu kabisa kusoma vitabu, lakini kuna knowledge nyingi ambayo tunaweza tukaipata kwenye vitabu. Kwa mfano, kuna mambo ya kiafya, kuna mambo ya tiba, kuna mambo ya jinsi gani unaweza ukala. Kwa mfano, kuna vitabu vinavyoandika kwenye food na nutrition. Watu tumekuwa wagumu kusoma na matokeo yake tumekuwa tumekula vyakula milo ambayo haipo kabisa, na milo ambayo inatupelekea katika maradhi mbalimbali kama pressure, magonjwa ya moyo. Kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kusoma vitabu.
Katika jamii, ukiangalia hasa katika jamii ya Watanzania, watu wengi hasa sisi wanafunzi in short hatupendi kusoma vitabu. Pengine hata mimi naweza nikajiwekea, I mean, nikawa included among. Kwa sababu gani? Hata mimi kwa mwaka nasoma kitabu kimoja. Kwa mfano sasa hivi nasoma kitabu cha Ben Carson kinaitwa Think Big. Kile kitabu kinanipa mimi exposure kuweza kujua how Ben Carson alivyoishi, how he succeeded. At least kidogo na mimi naweza nikawa guided kama mwanafunzi na kama Mtanzania halisi ili niweze kusaidia baadaye nchi yangu ya Tanzania.
Usomaji wa vitabu unaweza kumfanya mtu kutimiza malengo yake au kumfungua kifikra na kuujaza ufahamu wake maarifa yatakayomwezesha kupambana na changamoto za kimawazo na kiutendaji kila siku ya maisha yake. Na ukweli ni kwamba Watanzania walio wengi husoma vitabu visivyo na tija. Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, shukran sana Ashura Musa kwa taarifa hiyo ambayo inatupa nafasi ya kuweza kuangazia taarifa nyingine, ikiwa tunaelezwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema serikali imepanga kuanza kuwafuata watu katika maeneo ya mkusanyiko ikiwemo sehemu za migodi pamoja na kambi za uvuvi ili kuwapima magonjwa ya ukimwi na kifua kikuu. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wa 11 kikao cha 15 kikiendelea hii leo bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile amesema serikali imeweka mikakati ya kuhudumia wagonjwa walioathirika na ugonjwa wa kifua kikuu yani TB, Ambao umekuwa ukiwaathiri wengi nchini, na kusema kuwa serikali imeweka mikakati ya kutibu watu wa migodi, kambi za uvuvi, hasa wanaume, ili kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huo.
Mikakati ambayo kwanza tumejielekeza kutoa elimu kwa njia mbalimbali kwa vyombo vya habari pamoja na mitandao ya jamii, lakini vile vile tumeelekeza sasa hivi tuna mkakati mahususi kuwatafuta wagonjwa wa TB katika migodi. Lakini sambamba na hilo, katika mikakati yetu tumetengeneza mikakati jumuishi kati ya ugonjwa wa ukimwi na ugonjwa wa TB. Sasa hivi tumeanza kujielekeza mahali pengi ambapo tunaweza tukapata wengi kwa pamoja, na hususan wanaume. Tumeelekeza nguvu kwenye migodi, tumeelekeza nguvu kwenye mikambi za uvuvi, na sasa hivi tunataka twende mbali sana katika upande huu wa ukimwi, hata kule ambapo wanaume wanakuwa katika baa. Msishangae kuna sisi tukawa tunapita kule tunawaomba kufanya upimaji wa masuala ya ukimwi pamoja na masuala ya TB.
Naibu waziri huyo wa afya ametoa ufafanuzi huo baada ya mbunge wa Matambile Masud Abdalla Salim kuuliza swali bungeni katika kipindi cha maswali na majibu kuhusiana na serikali kutenga fedha za ndani kuwahudumia wagonjwa wa makundi maalumu na kutowategemea wahisani.
Kujua serikali kwa nini serikali imetenga bilioni 33.3, yani fedha za nje, hakuna hata fedha senti 5 fedha za ndani, ambapo fedha hizi za nje huwa hazitolewi kwa wakati na wakati mwingine hazitolewi kabisa. Kwa nini serikali isipange mkakati wake wa kuweka fedha za ndani badala ya kutegemea fedha za wahisani?
Hata hivyo, amesema serikali imeweka bajeti ya bilioni 31 kutoka mwaka wa fedha 2015-2016 na kufikia bilioni 269 kwa mwaka wa fedha 2017-2018 na kwamba bajeti ya dawa imeongezeka na kufikia bilioni 270 kwa mwaka huu.
Imekuwa ikiongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 mwaka 2015-16 kufikia bilioni 269 katika mwaka wa fedha 17-18, na katika bajeti ambayo waheshimiwa wabunge mmetupitishia hapa juzi, bajeti ya dawa imeongezeka mpaka bilioni 270. Katika hiyo bajeti ni kwa ajili ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba, na ndani ya hiyo tumetenga bilioni 5.
Moja kikao cha 15 huku wabunge wakijadili kwa hoja na kuuliza maswali na majibu kutolewa. Rashid Hassani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama Dunia Duara ya Mlimani TV na uko nami Shaaban Maulidi. Ikiwa sasa tunaelekea mkoani Pwani ambapo tunaambiwa wanawake mkoa wa Pwani wametakiwa kuondoa wasiwasi na kuchangamkia fursa ya chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ambayo inatarajiwa kutolewa mkoani humo. Mwandishi wetu Sofia Malak ana taarifa zaidi.
Kama mkoa tunatarajia kuwafikia kwa chanjo hii wasichana wenye umri wa miaka 14 takribani 18,823, ambao hawa ni katika wale ambao wako katika shule za msingi pamoja na sekondari, lakini vile vile watoto ambao wako nje ya shule wenye umri huu nao vile vile watafikiwa na hii chanjo kwa kutumia huduma tembezi au huduma za mkoba. Tunaomba wazazi wahamasike, wawapeleke watoto wao hawa katika vituo vya kutolea huduma za afya vyote vya serikali na binafsi.
Pia Dr. Abasi ameongeza kuwa pamoja na kupata kinga ya chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi, ameiomba jamii kubadili tabia kwa kuepuka vitendo vinavyoweza kuchangia maambukizi hayo, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo.
Ugonjwa huu ni kupata chanjo. Tunasema kinga ya awali ni kupata chanjo ya saratani ambayo itazuia watoto hawa kupata matatizo ya saratani baadaye wakiwa wakubwa na familia zao. Lakini kinga zingine ni kujiepusha na tabia zote hatarishi, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu na kutumia kondom ili kuzuia maambukizi ya virusi hivyo.
Dr. Hussein Athumani ni kaimu mganga mkuu mkoa wa Pwani, ametoa rai kwa jamii kuendelea kujitokeza kufanya uchunguzi mapema ili kuzuia maambukizi ambayo yamekuwa yakipunguza nguvu kazi ya taifa kwa ongezeko la vifo kwa wakina mama.
Kitaalamu tunaweza kuidhibiti saratani ya shingo ya kizazi kwa njia mbili: kinga, maana ya primary prevention na secondary prevention. Kinga ya msingi ni kutoa chanjo kwa population au kwa jamii iliyokuwa na hatari ya kupata maambukizi, ambayo kwa Tanzania ni kuanzia umri wa miaka 9 mpaka 14, na kwa mwaka huu tutaanza kushughulika na wasichana waliokuwa kwa umri wa miaka 14 ambao wapo mashuleni na wapo kwenye jamii.
Lakini njia ya pili ambayo ni secondary prevention ni kwa wale wanawake wote waliokuwa miaka 30 na kuendelea kufanya uchunguzi mapema katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Zoezi hilo la chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi katika mkoa wa Pwani linatarajiwa kufanyika katika maeneo mbalimbali, hivyo jamii kuondoa hofu. Saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inaongoza hapa nchini, ambapo miaka hivi karibuni wanawake 7304 wamegundulika na saratani ya mlango wa kizazi na kati ya wanawake 4216 sawa na asilimia 58 wamefariki. Chanjo hiyo kwa vijana wa kike wa umri wa miaka 14 itatolewa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza na baada ya miezi 6 ili kutimiza dozi kamili ya kinga ya saratani ya mlango wa kizazi kwa vijana hao. Chanjo hiyo imezinduliwa hivi karibuni na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu ili kuwasaidia vijana wa kike wasiweze kupata maambukizi hayo. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa ni wakati wa kukamata visa na kupaa kimataifa, ambapo tunaelezwa watu 48 wameuawa na wengine kujeruhiwa baada ya kutokea shambulio la bomu la kujitoa mhanga lililolenga kituo cha kuandikisha wapiga kura katika mji mkuu wa Kabul nchini Afghanistan. Mwandishi wetu Johari Msabaha ana maelezo zaidi.
9 kujeruhiwa na kusababisha uharibifu wa miundombinu. Kundi la kigaidi la Islamic State linalojulikana kwa jina la IC limesema kuwa wao ndio wanaohusika na shambulio hilo, ambapo mtu mmoja kutoka katika kundi hilo alitekeleza shambulio hilo huku akiwa amevalia mkanda wa vilipuzi na kulenga kituo hicho kilichopo katika eneo la Dasht-e Barchi magharibi mwa mji wa Kabul. Kazi ya uandikishaji wa wapiga kura nchini humo imeanza mwezi uliopita ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Katika hatua nyingine, nchini Marekani, mtu mmoja anajulikana kwa jina la Travis Reinking aliyekuwa nusu uchi ameua watu wanne baada ya kutekeleza shambulio katika mgahawa mmoja uliopo Nashville katika jimbo la Tennessee nchini Marekani. Mtu huyo alianza kuwamiminia risasi watu waliokuwa katika hoteli hiyo kwa kutumia bunduki yake na kusababisha vifo vya watu wawili huku wengine wakijeruhiwa. Jeshi la polisi katika mji huo wamesema wanaendelea kumsaka mtu huyo mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Illinois, ambapo Don Ian amesema kuwa Travis mwaka jana alishikwa na polisi baada ya kujaribu kuingia katika eneo ambalo lipo karibu na ikulu ya Marekani, ambalo eneo hilo lipo kizuizini. Sheria ya umiliki silaha nchini Marekani bado inatoa mwanya wa kuzagaa kwa silaha, hali ambayo imekuwa ikisababisha kutokea kwa mashambulizi ya kutumia silaha zinazomilikiwa na watu. Kutoka dawati la kimataifa, Johari Msabaha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni wakati mzuri wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaelekea moja kwa moja viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris oder wieder in Prag oder in Wien.
Sasa tutazame kombe la dunia.
Bila shaka.
Hebu tuwashe TV. Bwana, kama tupo uwanjani vile.
Tazama mechi zote 64 za kombe la dunia katika mfumo wa HD mubashara kupitia Star Times. Star Times, mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.
Na mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa sasa ni wasaa wa habari za michezo. Na katika michezo tunaelezwa kuwa kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, historia ya michezo ambayo imekutana imekuwa ikileta takwimu tofauti na mara kadhaa imekuwa si rahisi kubashiri matokeo. Baraka Silvanus amekuja na taarifa ifuatayo.
Mchezo wa mahasimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kupigwa Aprili 29 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa mwenyeji kuwakabili Dar es Salaam Young Africans kuelekea vita ya kinyang'anyiro cha ubingwa wa VPL. Miamba hiyo ya soka la Tanzania zimekuwa na upinzani tangu zilipoanzishwa miaka 1935 na 1936. Msisimko na tambo mbalimbali zilizokisili kwa mashabiki kupelekea pindi miamba hiyo inapokutana kuwepo na upinzani mkubwa ndani na nje ya uwanja. Takwimu zinaonyesha tangu miamba hiyo ilipoanza kumenyana, Yanga inaongoza kupata ushindi baina ya mahasimu hao ikiwa tayari imekwisha toa mataji 26 ya ligi, huku Simba ikinyakua mataji 18. Wakati Simba ikishikilia rekodi ya kufunga mabao mengi kama ilivyofanya mwaka 1977 baada ya kutoa kipigo cha mabao 6-0 chini ya mshambuliaji Abdalla Kibadeni Mputa aliyeingia kambani mara tatu, akiweka rekodi ya mchezaji pekee wa kufunga hat-trick katika mechi za watani wa jadi. Simba iliendeleza rekodi hiyo tena hadi Mei mwaka 2012 kwa kuiadhibu Yanga mabao 5 bila majibu katika uwanja wa Taifa chini ya mshambuliaji kinara Emmanuel Okwi aliyefunga mara tatu. Simba iliendeleza rekodi hiyo tena hadi Mei mwaka 2012 kwa kuiadhibu Yanga mabao 5 bila majibu katika uwanja wa Taifa chini ya mshambuliaji kinara Emmanuel Okwi aliyefunga mara mbili kabla ya kuuzwa Tunisia katika klabu ya Etoile du Sahel mwaka 2013 kurudi kwa Uganda kabla ya kurejea Simba. Endapo Mganda huyo atafanikiwa kutoa taji kwa mara nyingine, atakuwa mchezaji pekee wa kigeni kuipa ubingwa Simba. Na kuelekea mbio za kutoa kiatu cha mfungaji bora, Okwi anaongoza mbio hizo akiwa amefunga mabao 19 akifuatiwa na John Bocco mwenye mabao 16, wakati Obrey Chirwa akifunga mabao 12 kwa upande wa Yanga. Okwi ameweka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa kigeni baada ya kuvunja rekodi ya Mkenya Boniface Ambani aliyepachika mabao 18 katika msimu mwaka 2008-2009. Licha ya Okwi kuwa kinara wa ligi hiyo, bado ana kibarua kigumu cha kusaka mabao ili kuvunja rekodi ya mabao 26 iliyodumu kwa miaka 19 iliyowekwa na mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga. Rekodi hiyo imekuwa ikifukuziwa na washambuliaji wengi kwa miaka ya hivi karibuni bila mafanikio. Msimu miwili ya mwaka 2009-11, washambuliaji Musa Hassan Mgosi na Mlisho Alfan Ngasa walishindwa kufikia mabao hayo baada ya kufunga mabao 18 kila mmoja katika msimu miwili mfululizo, licha ya wote kutoa kiatu cha mchezaji bora katika misimu hiyo. Msimu uliopita Simon Msuva wa Yanga na Abdulrahman Musa wa Ruvu Shooting waliweza kutoa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom kwa mabao 14 walizozifungia timu zao. Mpaka sasa Simba ndiyo inashika usukani mwa ligi ikiwa tayari imejikusanyia alama 56 ikishinda michezo 16 ikienda suluhu michezo 8 bila kupoteza mchezo wowote, wakati Dar es Salaam Young Africans inakamata nafasi ya pili wakiwa na alama 48 baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City. Msisimko na mvuto wa mchezo wa Simba na Yanga haupo tu hapa nchini bali ni bara zima la Afrika, na mchezo huu unatajwa kuwa miongoni mwa michezo mitano Afrika ya watani wa jadi yenye msisimko mkubwa. Baraka Silvanus, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo Dunia Duara ya Mlimani TV haina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi. Nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV kila siku tukikwambia elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa.
Nunua TV ya kidigitali kutoka Star Times yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia kombe la dunia 2018 murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya inchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya Star Times na mawakala wao kote nchini. Star Times,
mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris und dann wieder in Prag.